Lakini pili, ana moyo mweupe. Yaani ukiwa na shida zako, mimi naweza nikaona hata sina hela ya bia, nikaona hapa mtu pekee wa kumgusa ni kumgusa Freddy. Kamsukumia bana, naomba luku ya 300,000. Baba Levo, luku ya 300,000 umepanga gorofa zima. Lakini still yeye anakuwa shajua kama mchizi ana shida walau angalau. So unasikia message inalia ngenge ngenge, ni fungu limeingia. So pamoja na kwamba anafanya harakati zake na amesha kulipa labda kwenye show, lakini ukipata majanga pia ana support. So that is good.
Okay.
That's why tuko hapa.
Wasanii mnatumia fursa gani kupitia Too Much Money ama Fred Vunjabei ama Vunjabei?
Kwa mfano mimi amenipa ofa ya kwenda kufanya video, nishazungumza hili, kufanya video South Africa. Au sio bwana? So kazi yangu mimi ni kufanya kuhakikisha na rekodi ngoma kali, ili nikienda South Africa nikarekodi kitu ambacho nikirudisha huko nitakifanyia biashara. Watu wataenda YouTube, watu wataenda kudownload, watafanyaje, na mimi nitapata walau angalau kujisogeza kimaisha. Unajua mimi maisha yangu mimi nilichogundua, mtu ambaye ameshakuzidi inabidi uende naye taratibu, sio ujifanye kujipampanika, elelele, ndio anakoseaga hata wakina Mwijaku. Wewe una kitu, tulia. Mtu kama una hela au sio bwana, mtu ashakuzidi hela, nenda naye taratibu, sio ujifanye hana kitu, hana kitu, wakati watu wanaona vitu. Mtu anatembea ma V8, anapanga magorofa, analipa zaidi ya milioni 100 kwa mwaka, analipa mahela kibao. Mtu analipwa my endorsement, eti tunasema hana hela. Sasa wewe unazo? Umepata ka endorsement moja kwa moja, umelipa sio milioni 3.5, kelele, hatulali. Au sio bwana?
Yeah, moja ya interview ya Fred Vunjabei alikuwa anaizungumzia Too Much Money
Muuza maji naye
Unainama sana baby.
Rebel, alikutaja Mwijaku ni moja ya msanii ambao utasainiwa kwenye lebo ya Too Much.
sio Mwijaku nawe.
Baba Levo ulitajwa kwamba ni moja ya msanii ambao utakuwa ndani ya lebo ya Too Much Money.
Yeah. Yes. Na mimi niseme wazi, moja kati ya vitu ambavyo navivizia na natumia nguvu yangu kubwa kushawishi ni kupata nafasi ya kuweza kuwa kwenye lebo ya Too Much Money, kwa sababu mimi pamoja na kwamba nafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na watu wa Wasafi, lakini mimi sijasainiwa kokote. Kwa management yangu ni kichwa changu na watu wangu walionizunguka pembeni. So ukipata nafasi ya kwa watu kama hao ambao wana mahela, kwa sababu muziki ni mahela. Kama mwanamuziki hana hela, anajisumbua, ndio unakuwa unapiga kelele kama Linux kila kitu. Sasa mtu una hela, tulia basi ndugu yangu, kwa sababu unapata mhao au sababu na kichwa cha habari kinakuwa Linux. Aha, kwa sababu ukiwa huna kitu, yani unaona kila mtu anakushambulia. Alafu vitu huwa vinaisha vyote, hata ndani unashangaa gesi imekata, luku imeisha, kila kitu unachanganyikiwa mara mbili, alafu muziki wako ukipiga havipigwi, una data sasa, unapata mhaho, ndio unashambulia kila gazeti, unalalamika kama haikuandiki, redio haikupigi, au sema TV hazikuonyeshi, au sema nao online TV hazikuonyeshi. That is
Hivi Baba Levo, video yetu ya Shusha imetulipa kwa kiasi gani? Maanake ulisema tumetumia milioni nyingi.
yeah. Zuchu kashatuzidi upepo. So, sasa huwezi kushindana na mtu ambaye upepo wake ni mkubwa, ujifanye kiherehere, au sio bana? Zuchu sasa hivi ana nguvu kubwa.
Simama juu.
Na mimi kikawaida mtu akishakuwa na nguvu kubwa, huwa mimi najinyong'onyeza ili niingie kwenye hizo nguvu zake, nile walau angalau kupitia hizo nguvu za Zuchu, au sio bana? Yeah. That's why na mlebulebu ili kuhakikisha anafanya ngoma na msanii wangu anaitwa OT, ili tuweze kuweza kumnyanyua OT. OT akaenda kufanya show, nitapata hela. Lakini mimi pia na featuring Zuchu ngoma inaitwa Zumari. So na mimi na umo umo unaingia, sio kuanza kubishana naye, hapana. Unatumia hiyo nguvu yake. Zuchu ana upepo mkubwa, au sio bana? Mimi nimekaa trend pale, kaja kaningoa. Hajatoka tena pale, kaja kutolewa na Simba. Ni komesha ya Zuchu ni Simba. So kwa upande wangu mimi nimekubali kama Zuchu upepo wake ni mkubwa kunizidi. Kwa sababu kwa sasa hivi basi Mungu akinisaidia baadaye mimi nikimzidi na mimi nitamtambia, lakini ametuzidi. Na kuhusiana nimeingiza shilingi ngapi mpaka sasa hivi Diamond ameshanipa milioni 2. Kwa ndio kitu ambacho kimeuza kupitia YouTube. Kwa sababu viewers milioni 1 ni sawa na milioni 1 ya Kitanzania, dola 600 kama milioni 1 na kitu. Au sio bana? So ishafikisha viewers milioni 2 na mimi unajua nina njaa. Nilikuwa nataka kile kifikisha 300,000 niende nikachukua 300,000 yangu. Lakini akaniambia basi subiri hata iwe inafikisha milioni milioni, unaenda unachukua hiyo hela. Kwa sababu yeye hana shida, ni bilionea, ni mtu mwenye hela mengi. Kubishana naye ni utata tu, ni mtu kujamaa kwa mtata. Lakini mtu analipwa kila sekunde, analipwa 6,000. Utamwezea wapi? Yaani tangu hapa mnanioji. Yeye kashaingiza zaidi ya 80,000 300,000. Sasa utamwezea wapi ndugu yangu? Tutulie tu, tumsupport na sisi tuhakikishe, kwa mfano kampeni yangu ya kuhakikisha inajengwa sanamu la Diamond Platnumz katika mji aidha Dodoma, Mwanza au Dar es Salaam, kumuonesha kama ndo mwakilishi wa wanamuziki wa Bongo Flava. Nani atabisha?
Kwa nini asiwe ALIKIBA nawe Diamond Platnumz?
Kwa sababu Diamond ndo msanii mwenye mafanikio na huu muziki wa Tanzania kumzidi ALIKIBA.
Yaani ukizungumzia mafanikio, unajua mtu anaweza kana naimba muziki mzuri sana. Kwa mfano ALIKIBA. ALIKIBA amenzidi mimi mafanikio, amewazidi wasanii wengi, lakini hajamfikia Diamond Platnumz. Hiyo ndio iko wazi. Na hata watu wakirukaruka, vitu huwa vinajionyesha vyenyewe, huwezi kubisha. Mtu anapata endorsement, wanamlipa milioni 500, milioni 600. Kesho kutwa hapa anafungua Wasafi Beti, mambo ya kamari. Sasa sisi wote ambao tunasukuma mikeka tunaenda tena kumchangia tena kule kule. Ni mambo ambayo hatumuwezi jamani. Kijengwe kisanamu, sanamu kubwa ambayo litaonyesha kama Diamond Platnumz ni mwakilishi wetu kwa wanamuziki wa kizazi kipya.
Lakini Baba Levo, hii ni kauli ilishazungumzwaga miaka ya nyuma sana. Sasa na wewe umeamua kuirudisha tena.
Yes.
Unahisi pia kwa kile ambacho unataka kukifanya utaweza kufanikiwa kweli?
Tafanikiwa kwa sababu hao walioanzisha nyuma walisema, lakini hawakuwekea mkazo. Lakini mimi ni kampeni nimeianzisha na uhakika 100% watu watapima nguvu ya Diamond na hao watu wengine kwamba iwekwe sanamu la nani. Na sasa hivi tuache ile mambo eti ya kusema eti twende wote, hapana. Kila mtu anaifanya kazi alipo kutokana na kazi yake anaifanya. Mtu anafanya kazi, anawekeza hela zake milioni 40, milioni 50 kwenye kazi. Sasa eti mtu kama Baba Levo umewekeza milioni 3 unataka eti na wewe ulipo sana Diamond au uwekwe sana eti sanamu lisiwekwe la Diamond liwekwe la Peter Msechu. Sasa Peter Msechu atakuwa anafanya nani anamjua jamani, hata itakuwa ni mambo ya hovyo tu jamani, eh. Tukubalianane.
Vipi sanamu likishindikana kujengwa, uko tayari walau hata kuchora tattoo ya Diamond mwilini mwako?
Mimi acha tattoo mimi siwezi. Mimi mwenyewe sijawahi kuchora tattoo yoyote kwenye mwili wangu kwa sababu mimi sipendi tattoo. Au sio bana? Sizipendi. So kuchora tattoo hapana. Lakini kumchora nyumbani kwangu labda kuweka picha kubwa sebuleni, au sio bana, sebule nzima akajaa yeye, hiyo inawezekana. Lakini tattoo hapana.
Okay, pengine labda leo tumeona Fred Vunjabei kwenye uzinduzi wa Too Much Money amekukutanisha na Mwijaku. Kwenye mitandao ya kijamii huwa mnaonekana kama mnatupiana tupiana maneno. Wengine labda wanaweza kuwa wanahisi labda matatizo na Mwijaku na batu ambalo limeonekana kama mnataka kukaruzana fulani hivi, waliwekaje ili clear?
Mimi kwanza mimi jinsi nilivyoumbwa, ukiniangalia mimi huwa sipendi magomvi. Yaani mimi sipendi kugombana na watu. Au sio bana? Najua kuna baadhi ya watu wananionea, watu kama utasema wananionea maya au wananionea, tuseme wananionea ni tamaa sijui. Yaani wanaona Baba Levo kama anapata mafanikio donge donge, au sio bana? Kama Baba Levo anaenda ndio maana wananishambulia. Lakini mimi sipendagi magomvi na mtu. Na nishagundua mtu nimemkosea ni haraka kwenda kumuomba radhi ili kuhakikisha tunakuwa tuko naye sawa. Sasa Mwijaku ni mmoja kati ya wamenishambulia baada ya kusema ile kauli kwamba bana, mimi ningekuwa mwanamke, au sio bana, ningemzalia Diamond watoto watatu kwa sababu wema alionitendea malipo yake ni watoto.
Hivi kuna maanisha kabisa.
Sasa hiyo yote imegeuzwa eti Baba Levo atamani kumzalia Diamond Platnumz, Baba Levo atataka kumzalia. Sasa hiyo ni nyie sasa online TV na wajua ndugu zangu, tuko wote pamoja. Mmetia watu wamekuja kupata mhaho. Sasa mwisho wa siku muonekana Baba Levo anataka kuzaa, si na nini, Baba Levo mwingine anasema Baba Levo ni sasa lakini sasa kwa sababu ni vitu vya uongo, unabaki unaviangalia, maisha yanaendelea kwa sababu Baba Levo ndo ameshakuwa ni content, utafanyaje?